Shangwe, vigelegele. Wapi vigelegele kwa Yesu? Sijasikia vigelegele kwa Yesu. Wapi shangwe na vigelegele jamani? Tengeneza sauti ya mchungaji katika jina la Yesu Kristo. Haleluya. Leo ni siku ya mwisho, tunashukuru Mungu kwa neema yake siku ya leo. Tulikuwa hapa kuanzia on Thursday, tulikuwa hapa on Friday, tulikuwa hapa jana, na leo tumekuja siku ya mwisho katika jina la Yesu. Kwa kuwa na wao tangia siku ya kwanza, ninaomba Bwana Yesu aweze kuwabariki sana. Bwana inue maisha yenu watu wa Kayole katika jina la Yesu. Nataka nichukue dakika 5 peke yake na nitakuwa nimemaliza, alafu waimbaji watakuja kuendelea mpaka ile wakati watamaliza. Haleluya, haleluya. Nataka nimkaribishe mke wangu aje asalamie. Nilikwambia jana nitamkaribisha tu leo. Akuja asalamie alafu tutaendelea kwa jina la Yesu. Mpigie shangwe na vigelegele. Amen, amen.
Saba saba, Bwana asifiwe. Haleluya. Kama unaniona nipungie tu mkono. Amen. Naitwa Cynthia Titus. Titus is my husband. Tumeokoka, Kristo ni Bwana. Karibuni kwetu. Asante.
Piga Yesu shangwe na vigelegele. Unajua mke wangu hakuangi na mambo mengi, hivyo amemaliza. Angekuwa mwingine we, bali tunashukuru Mungu kwa neema yake. Amen. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hivyo leo ni siku ya mwisho na naamini Mungu anaenda kutubariki. Na mimi kama mchungaji sikuangi na mambo mengi, naendanga moja kwa moja kwa neno la Mungu, na naamini Mungu anaenda kutubariki kwa jina la Yesu Kristo, mwana Mungu aliye hai. Haleluya. Nataka niseme nini jioni ya leo? Kuna watu katika ulimwengu huu wana majina, wanasiasa wako na majina, waimbaji wako na majina, hata mimi niko na jina, lakini majina yao haiwezi kukusaidia. Kuna jina moja, ni jina la Yesu. Ukiliita jina la Yesu, maisha yako inabadilika. Watu wengi wako na majina, lakini haijawahi badilisha maisha yao. Natangaza jioni ya leo, watu wa Kayole, nimeleta jina ambalo ni jina limeshinda majina yote, na ili jina ni la Yesu Kristo. Ninatangaza jioni ya leo, hili jina litaleta utofauti katika maisha yako. Bible inaniambia ya kwamba, na Paulo anasema ya kwamba, haleluya, Paulo anasema ya kwamba msalaba ni upumbavu kwa wale wanaopotea, lakini kwetu sisi ni nguvu za Mungu. Paulo akawa na maanisha ya kwamba katika ulimwengu huu kuna misalaba, wanadamu wako na misalaba, makanisa iko na misalaba, vijana wako na misalaba, wanaita bling bling, lakini misalaba kama hiyo haiwezi kusaidia maisha yako. Kuna msalaba mmoja, ni msalaba wa Yesu. Paulo akasema ya kwamba msalaba wa Yesu ni upumbavu kwa wale wanaopotea, lakini ni nguvu za Mungu kwa sisi ambao tulipokea. Natangaza siku ya leo, kuna msalaba mmoja nimeleta, ni msalaba wa Yesu. Nami nakuambia kwa neema ya Yesu, hii msalaba ikusaidie, msalaba wa Yesu kusaidie. Sema haleluya. Naomba mnipe Biblia na isiendelee nisahau kuhubiri, nisahau kusoma neno la Mungu. Biblia iko hapo katika jina la Yesu. Huyu anaitwa ndugu Steve hajaoa. Bwana akubariki sana kwa jina la Yesu. Haleluya. Unaweza kuwa umeoa na sijui. Unajua vijana wachane nao bwana. Ababuka babugana kabwe. Bwana Yesu asifiwe. Piga Yesu shangwe na vigelegele kwa jina la Yesu Kristo. Hii speaker iniangalie nipate feedback mzuri, ndiposa tuweze kuendelea. Ni wewe, ni wewe Bwana, ni wewe, ni wewe Bwana. Shakatalabaga.
Asante Yesu. Mstari nasoma kitabu cha Mathayo 28 kuanzia mstari wa kwanza. Mathayo 28 kuanzia mstari wa kwanza. Biblia inasema, na hata sabato ilipokwisha, ikipambazuka siku ya kwanza siku ya kwanza ya Jumaa, Mariamu Magdalene na Mariamu yule wa pili walikwenda kulitazama kaburi. Na tazama, palikuwa na tetemeko kubwa la nchi, kwa sababu malaika wa Bwana alishuka kutoka mbinguni, akaja akalivingirisha lile jiwe akalikalia. Na sura yake ilikuwa kama umeme, na mavazi yake meupe kama theluji. Na kwa kumuogopa wale walinzi wakatetemeka, wakawa kama wafu. Malaika akajibu akawaambia wale wanawake, msiogope ninyi, kwa maana najua ya kuwa mnamtafuta Yesu aliyesulubiwa. Hayupo hapa, kwani amefufuka kama alivyosema. Njoni mpatazame mahali alipolazwa. Nanyi nendeni upesi mkawaambie wanafunzi wake, amefufuka katika wafu. Tazama, awatangulia kwenda Galila, ndiko mtamuona. Haya nimekwisha waambia. Baba, ninakushukuru kwa neno lako. Ninaomba ubariki hawa watoto wako wanaosikiliza sauti yangu, katika jina la Yesu Kristo mwana wa Mungu aliye hai. Ninaomba nikiamini. Sema amen. Nataka nichukue dakika chache nikalete neno la Mungu, na ninaamini Mungu aliyekuumba anaenda kusaidia maisha yako. Siku ya jana nikahubiri katika kitabu cha Yohana chapter 11 kuendelea mbele. Bible inasema ya kwamba na Yesu alikuwa na rafiki yake ambaye alikuwa anakaa Bethany. Bible inasema rafiki wa Yesu alikuwa anaitwa Lazaro. Bible inasema ikafika wakati Lazaro akakufa, na maandiko inasema akapelekea Yesu habari kumwambia kwamba rafiki yako amekufa. Yesu akaambia wanafunzi wake ya kwamba rafiki yangu amelala. Wanafunzi wa Yesu akamwambia Yesu, jamani, kama rafiki yako amelala ataamuka tu. Yesu akaambia wanafunzi wake, jamani, hamuelewi ninamaanisha, Lazaro rafiki yangu amekufa. Bible inasema Yesu akaambia wanafunzi wake ni wakati wa kurudi Bethany. Wanafunzi wa Yesu akamwambia Yesu, jamani, tumekuwa Bethany juzi, walitaka kupiga na mawe. Yesu akaambia wanafunzi wake, wakati wa mchana wa usiku mtu anaweza akajikwaa, lakini wakati wa mchana hawezi akajikwaa. Yesu akaambia wanafunzi wake, lazima turudi Bethany tukasaidie rafiki yangu. Bible inasema Yesu akaenda mpaka Bethany. Alipofika Bethany alikuta watu wamekusanyika, wamekuja kuomboleza, kumtia Mariamu moyo, kumtia Martha moyo, kumwambia pole Martha, kumwambia pole Mariamu. Wakati Yesu alipofika aliuliza swali moja, mmemzika wapi Lazaro? Bible inasema akamwambia Yesu, Martha akamwambia Yesu, Martha akamwambia Yesu, amekaa kaburini siku 4 ananuka. Yesu akamwambia, nilikuambia tu, ukiamini atafufuka. Martha akamwambia Yesu, ninajua, lakini ni siku za ufufuo. Yesu akamwambia hapana, Lazaro atafufuka leo. Bible inaniambia ya kwamba Yesu akawaambia, jamani, vile mlivyowekelewa jiwe nataka mliondoe. Kuna watu wanateseka katika mji wa Kayole na kuna mawe imewekelewa juu yao. Nikasema lazima itaondolewa. Mawe ya umasikini itaondolewa, mawe ya dhambi itaondolewa, mawe ya uchawi itaondolewa. Sema itaondolewa. Amen.
Soma kitabu cha Mathayo 28 kuanzia mstari wa kwanza. Bible inasema kulikuwa na Salome, kulikuwa na Mary Magdalene. Bible inasema ya kwamba wakasemezana wao kwa wao, wacha twende kwa kaburi la Yesu. Bible inasema walikuwa wanaenda kupaka mafuta mwili wa Yesu, lakini walipokuwa safarini wakaenda, walikuwa wanaulizana swali, ni nani atatuvingirishia jiwe? Ni nani ataliondoa lile jiwe? Bible inasema ya kwamba walipofika karibu na kaburi la Yesu, wakatazama kwa mbali, wakalikuta lile jiwe limeshavingirishwa, halipo tena. Bible inasema ya kwamba na malaika wa Mungu akawaambia, hata ingieni kaburini muone mahali Yesu alikuwa amezikwa, hayuko tena, hayuko ndani ya wafu tena. Yesu ameshafufuka. Haleluya! Yesu hayuko kaburini tena, ndio maana tunamwabudu yeye. Hayuko kaburini tena, amefufuka. Kuna watu wengi wanaamini katika miungu, miungu haina uhai. Kuna watu wanaamini kwa wanadamu, hawana uhai, lakini kwa wale wanaamini kwa Yesu, maisha yao inabadilika, maisha yao inaboreka. Natangaza jioni ya leo, Kayole, Kayole, Yesu hayuko kaburini tena, ameshatoka kaburini. Ukimwamini siku ya leo atabadilisha maisha yako. Ukiokoka siku ya leo atabadilisha maisha yako. Naona akivunja laana, naona akivunja uchawi, naona akivunja ushirikina. Yesu aliyekufa na akafufuka yuko mahali hapa. Natangaza Kayole, Kayole lazima inabadilika. Anga ya Kayole inabadilika, mbingu ya Kayole inabadilika, ardhi ya Kayole inabadilika. Natangaza kuanzia leo, sema amen. Nilikupea jana historia ndogo ya Kayole. Kwa wale ambao wamekuja juzi Kayole, Kayole ilikuwa ni shamba ya makonge, na watu walikuwa wanatoka Umoja, wanatoka Buruburu, wanakuja Kayole kujificha kufanya usharati. Kwa hivyo Kayole ikakulia kwa sababu ya usharati. Mpaka leo unakutanga watu wanakuja, brother mbwena uno muluya wasianje mpaka haleluya. Sasa watu walikuwa wanakujanga Kayole kufanya usherati. Unakuja watu wanakuja Kayole kama wanapendana bibi na bwana, wakitafuta ploti moja ama nyumba wanaachana, kwa sababu Kayole ni msingi wa usherati. Natangaza leo utalipuka, natangaza leo utalipuka. Nimetumwa na Mungu jioni ya leo nikuje nitangaze Kayole, Kayole. Watoto wetu hawatapata maajali Kayole, watoto wetu hawataharibikia Kayole, ndoa yako itaharibikia Kayole. Natangaza Kayole ni kama mwamba, lazima leo utatoa maji. Haleluya! Natangaza kwa neema ya Mungu, Kayole, Kayole lazima itabadilika. Kayole, Kayole itaachilia ndoa za watoto wa Yesu. Kayole, Kayole itaachilia biashara. Kayole, Kayole itaachilia masomo. Ni sauti ya Mungu inasema Kayole. Natangaza Kayole, natangaza Kayole, natangaza Kayole, natangaza Kayole, Kayole. Haleluya. Hata ukisikianga tu kwa TV Kayole ikitajwa shida, unajuanga tu ni kunguni. Unajuanga tu hizi manyumba makunguni zinaua watu. Kayole, ukitaka kunguni kuja Kayole, ukitaka uhalifu kuja Kayole, ukitaka makahaba kuja Kayole, lakini Kayole itabadilika leo. Bible inasema ya kwamba Mary Magdalene, Bible inaniambia na Mariamu wakawa wanaulizana, jamani, ni nani atatuvingirishia jiwe? Lakini walikuta jiwe limevingirishwa. Natangaza magonjwa kwa maisha yako itavingirishwa, hiyo laana itavingirishwa, hizo majini zitavingirishwa. Inatangaza jioni ya leo, kilichonasa maisha yako lazima leo kitavingirika. Natangaza roho za ukahaba lazima leo zitavingirika. Natangaza mipango za kando lazima leo zitavingirika katika jina la Yesu. Natangaza roho za ulevi Kayole zitavingirika. Unaona vile naangalia hivi, hii ni lango, hii ni lango, watu wanaingia vizuri. Hii Hii inaingiza uchawi, hii inaingiza majini, hii inaingiza uganga. Natangaza walioingia Kayole na majini, majini zao ziwamalize, majini zao ziwamalize. Waliokuja Kayole na madawa, madawa zao. Oh, umenipea sadaka. Bwana akubariki sana. Hebu niliwaambia leo mtatoa sadaka, si ni kweli? Watu walikuja Kayole kama wanapendana, raundi ni maadui, mke na bwana wapendani tena. Ulikuja Kayole ukiwa na watoto, umezika watoto wako wote. Inakuambia Yesu amenituma nikuje nikwambie mama, hiyo laana itakumaliza, hizo majina zitakumaliza, hiyo uchawi haitakumaliza. Waliokuendea kwa wachawi, uchawi yao ikawameze. Waliokuendea kwa waganga, uganga yao ikawameze. Waliokuendea kwa majini, majini zao zikawameze. Leo Yesu anainuliwa katika mji wa Kayole. Yesu anabadilisha Kayole. Hata kama walimwaga damu, hiyo damu haina mamlaka. Damu iliyomwagwa Kayole, natangaza leo ikauke, mara ya pili ikauke, mara ya tatu ikauke. Na leo mtanisamehe kwa sababu vile walikuchimbia kaburi, hata sisi pia tunawachimbia makaburi. Praise the Lord. Bwana Yesu asifiwe. Siku moja tulienda kwa mkutano kule Western, na wacha nikwambie, kwenye ule mkutano kulikuwa na mama mmoja alikuwa mchawi, alikuwa anatumia ngozi, akawa anaenda kwa ile ngozi akipiga na miti na vijiti vitatu, anaita mvua, mvua inatoka all over everywhere, inaharibu mkutano. Mara ya pili mvua ikaharibu mkutano. Siku ya tatu mvua ikunyesha. Kumbe huyo mama alienda akatengeneza kaburi, akasema nimezika pastor aliyehubiri, nimezika aliyetoa ushuhuda, nimezika wale waimbaji, wakafanya matanga kirasmi. Lakini nashukuru Mungu kwa sababu alikuja kama radi na akalipua hizo maagano. Natangaza jioni ya leo, waliokuchimbia makaburi, Bible inaniambia ya kwamba mashimo waliochimba wataingia ndani wenyewe, maadui zako watokomee ndani katika jina la Yesu. Sema nitainuka tena. Umekuwa na kesi kotini, yani umekuwa na kesi ya shamba. Kesi ya shamba imewasumbua kwa familia yenu. Si mwaka huu ni kesi ya shamba, mnaenda kotini mnazungushwa. Leo natangaza kwa neema ya Mungu, hiyo kesi ya shamba ifike mwisho leo. Ninaona watu wanaouana kwao kwa sababu ya vita za mashamba. Yani ndugu mkubwa anamaliza ndugu wadogo kwa sababu ya vita za mashamba. Inatangaza kama mtumishi wa Mungu, hizo vita za mashamba kwenu zikafike mwisho kwa jina la Yesu, mwana wa Mungu aliye hai. Yesu anasema mama, njoo vile ulivyo, atabadilisha maisha yako. Unajua Kayole watu wanapenda kutapeliwa, watu wanapenda kutapeliwa, wanaambiwa toa mbegu ndio nikuombee, na kuambia utazunguka. Na Yesu anasema njoo vile ulivyo, nitakusaidia. Anasema njoo vile ulivyo, nitasaidia maisha yako. Ninaona Mungu, mtu Yesu anamuita, anakuita mama njoo, anakuita mzee njoo. Ninaona mzee ambaye ameteseka, ulizika mke wako, watoto wako ukazika, alafu umeogopa kwenda nyumbani, maana alikuambia you are next on line. Lakini Yesu anasema njoo, nitakusaidia baba yangu. Kwa nini uteseke na kuna msaada? Kuna watu wanateseka jamani, hata kwa hizi maploti hawalali, kwa hizi manyumba hawalali. Na Yesu anasema njoo nikusaidie. Wacha Yesu asaidie maisha yako, Yesu asaidie ndoa yako katika jina la Yesu. Nilikuambia juzi, mama mmoja alienda kwa mganga, mganga akamwambia ya kwamba ukitaka bwana yako asikuache, nenda upike chapati, alafu utoe manguo ukalie hiyo chapati, ikiwezekana unyambe, bwana yako atakuacha. Lakini wapi, alienda akanyamba, bwana yake akamwacha. Maana hiyo haiwezi saidia. Hata ukienda Ukambani watakuambia chukua kakamute uende uweke. Hata wengine wanaenda kuchukua mikia za panya, panya ambayo imekufa. Nauliza, mkia ya kitu kimekufa itakusaidia aje? Kitu imekufa, nguruwe imekufa, utachukua mfupa wa nguruwe uende na imekufa? Si uchukue nguruwe ambayo iko hai basi uende ufuke na useme ifukuze mapepo kwako. Ndio maana mapepo asiendangi kwako.
Zinafanya kituo kwako kwa sababu unaenda kufungua mlango wa mapepo zingine kwako. Naomba Mungu akusaidie leo. Naomba Mungu asaidie maisha yako. Naomba Mungu asaidie huduma wako. Wacha nikwambie mpendwa, mahali mimi nimezaliwa, huyu ndugu ni shahidi. Kulikuwa na mzee mmoja alikuwa na mbuzi. Hiyo mbuzi ilikuwa inaongea. Ilikuwa mbuzi ya uchawi. Yaani imagine umefuka mbuzi na inaongea. Nilikwambia ukienda Western, uwanga wanakuita, halafu wanaosha nyoka. Baadaye wanachukua maji waliooshea nyoka, wanakupikia chai. Ukikunywa ile chai maisha inaharibika. Natangaza hata wengine hapa wameogopa kwenda ushago, maana wanajua ushago kuna uchawi. Leo hata ukiwa Nairobi, uchawi italipuka ushago. Hiyo laana ilipuke ushago. Waliosema utateseka Nairobi, waone Nairobi ikukubali. Ninaombea mtu Nairobi mkubali. Nairobi kubali biashara zako. Nairobi kubali ndoa yako. Nairobi kubali watoto wako. Yeah. Mimi kwetu kitu baba yangu alifanya peke yake ni kununua baiskeli. Nashukuru Mungu kwenu mna gari na mna nyumba za permanent. Kwetu hakuna. Praise the Lord. Lakini Yesu alinisaidia. Na kuambia hata wewe Yesu atakusaidia. Waliosema utakufa kama maskini, leo tunakataa. Hautakufa kama maskini. Waliosema utakuwa unaombaomba watu ndiposa kulipia rent, tunakataa. Sema tunakataa. Hatutaishi kwa kuombaomba. Watu wa familia yenu wakionanga tu simu yako hawashiki, maana wanajua tu huyu ni kuniomba school fees, huyu ni kuniomba rent. Alafu kitu cha ajabu, mkienda nyumbani December, wewe ambaye ni maskini wewe unashikiaga watu wa Nairobi tochi, wakienda kwa choo unawamulikia kitu. Ikiisha kwa nyumba, wewe unatumwanga chumvi kwa duka, alafu anakuambia Mary, kuja ufungulie ndugu yako soda. Ni kama ndugu yako hajui kufungua, sijui wewe ni maskini. Wewe ukienda nyumbani hawakuulizangi utakunywa soda gani, wanakupeleka tu Crest, maana wewe ni maskini. Lakini ukiwa tajiri atakwambia my son, utatumia soda gani? Kwa sababu uko na pesa. Mama yako anapendanga wale wengine maana anamtumiaga sukari. Na wewe ambaye hauna hata utambuliki, ukipiga simu anasema sasa huyu pia anakuja kusumbua, anasumbua tu watu, asomeshe watoto, asomeshe watoto, alipiwe sijui nini. Hey, hiyo ndio mambo anaongea kwenu kama hujui, leo nakuambia. Lakini Yesu anasema kwamba njoo nikusaidie. Njoo nikusaidie. Yesu anasema njoo nikusaidie. Anataka asaidie mtu hapa. Brother, sasa unaweza chukua gari uende. Yesu anasema Bwana asifiwe. Yesu anasema nataka nikusaidie katika jina la Yesu Kristo. Kuna mtu angependa kusaidiwa na Yesu? Inua mkono juu nione. Yule ambaye anapenda kusaidiwa na Yesu. Haleluya. Natangaza kwa hizo mikono Yesu awasaidie kwa jina la Yesu Kristo. Ninakutabiria kwa hizo mikono hautawahi kosa pesa. Hiyo mikono ikusanye pesa. Ninakutabiria kuanzia leo, hiyo mikono ishike pesa. Chochote utakachoshika kitafanikiwa. Ninatabiria hizo mikono mama, hiyo mikono haitalaaniwa tena. Naombea hizo mikono zako, naombea hizo mikono zako zikabebe baraka, zikabebe uwezo, zikabebe ushindi. Ukikusanya pesa hazitakutoweka. Mungu anasema kwamba he will bless the work of our hands. Ni ukweli? Atabariki kazi ya mikono yetu. Mungu abariki kazi ya mikono yako. Wale wanaotanga makaburi leo, makaburi ilipuke. Wale wanaotanga watu waliokufa leo watalipuka. Wale wanaota manyoka leo zitalipuka. Oh my God. Wale wanaotanga wamerudi shule, hiyo madhabahu inayokumonita lazima leo italipuka. Italipuka kwa radi. Wale wanaotanga wamerudi Oshago, hiyo madhabahu italipuka katika jina la Yesu. Na nisikilize kwa makini. Leo nimesimama kwa lango la Kayole. Natangaza Kayole, Kayole, sikia sauti ya Mungu. Hautatesa makanisa leo. Makanisa mpaka yafunguliwe. Hautatesa mama wa Kayole, hautatesa vijana, hautatesa biashara zao. Lazima usikie Kayole iachiliwe. Kayole inaachiliwa leo kwa radi na moto. Inatangaza kuanzia leo kwa hizi ploti, hakuna mahali utaona matanga tena. Ninavunja roho za matanga katika jina la Yesu. Sema amen.
Nataka tuombe, simama kwa miguu zako tuombe. Simama tu mahali popote ulipo. Asante Bwana. Simama tu mahali popote ulipo. Na naomba kama uko na jirani mshike tu mkono. Navunja kila roho ya umasikini. Na ninatangaza chochote utakachogusa leo kitabarikiwa. Kama umeolewa, Mungu abariki ndoa yako. Kama bado hujaolewa, Mungu akupe mume mzuri ama mke mzuri ambaye hata kutesa kwa maisha yako. Na wale majangili wa kutesa wanawake, Mungu tunakataa kwa jina la Yesu Kristo, maana Mungu aliye hai. Hata kama mke wako, mume wako alikuacha akaenda, ninaamrisha mahali yako akose amani mpaka arudi nyumbani kwa watoto wake katika jina la Yesu Kristo. Nilienda Eldoret siku moja na nikawa nahubiri, mama mmoja alikuwa ameokoka, lakini mume wake amechukuliwa na mpango wa kando. Kwa hivyo mama alikuwa anampenda Mungu sana, lakini mume wake amechukuliwa na mpango wa kando. Tukahubiri revival siku ya kwanza mpaka siku ya nne on Sunday. Mama akaja mbele tumuombee, maana mume wake amemwacha na amemwachia watoto watatu. Ameenda ameoa mume mwingine kule town Eldoret. Sasa tulipoanza kumwombea mama hakuna mapepo ilitoka, hakuna, hakutingizika. Tulimwombea tu hivi na akaenda nyumbani. Alipoenda nyumbani, mume wake alirudi usiku akamwambia mama, kilichokuwa kimenifunga kimeenda, nimerudi kwa familia yangu siku ya leo. Kuna watu wanashikanga waume wa watu na madawa, lakini leo sitalipuka kwa radi na moto katika jina la Yesu Kristo mwana wa Mungu aliye hai. Ninaomba sana Mungu aweze kukusaidia. Mtu anaweza safiri kutoka mbali ili aende tafuta uchawi ya kufunga mke wa mtu ama mume wa mtu, lakini leo Mungu anaenda kukusaidia kwa jina la Yesu Kristo. Hata kama hiyo ndoa uko ndani ni ndoa ya tatu, ninaamini Mungu atakusaidia. Sitakwambia urudi kwa ndoa ya kwanza, maana pengine mume wako alioa, si ni ukweli? Utarudije kwa ndoa ya kwanza na mume wako alioa? Si Mungu akubariki kwa jina la Yesu Kristo. Wachaneni niwaambie, ndoa ni ngumu. Kama huwezi pea mtu ushauri, wacha. Ndoa si ugali na omena. Ndoa ni ngumu, si ni ukweli? Naomba sana Mungu akusaidie. Ile vitu watu wanapitia ndani kwa hizi mandoa ni Mungu anajua. Watu wanateseka. Kuna watu wengine hata saa hii wako kwa ndoa kwa sababu ya watoto. Wanasema mimi niko tu hapa nataka nilee watoto. Watu huyu hata kuna watu hapa wameolewa na walalangi na waume zao. Unalala unaangalia kwa ukuta, mume wako anaangalia Mombasa. Mnalea watoto. Hiyo ndio maisha watu wanaishi. Si basi naomba Mungu awasaidie siku ya leo. Kama ni Mungu ndiye aliwakutanisha, si Mungu awasaidie. Kwa nini uteseke na uko na mume? Praise the Lord. Kuna watu wameolewa lakini waume wengine ndio wanaenda kuwa service huko nje. Mimi kuna mama mmoja aliniambia, sijui niseme ama nisiseme. Mama mmoja alikutana mimi kwa barabara akaniambia, "Pastor, najua wewe ni pastor, lakini nakuomba tafadhali ukitaka ku service kuja nitakuwa nakupea service." Na mama ni bibi ya mtu. Na anaambia pastor hivyo. Sasa kama anaambia pastor na kijana yako atawacha. Ndio unasikianga bahamaranga. I don't know what nimesema nini? Wanashika vijana wadogo. Unakuta kijana wa 20, miaka 25 ameoa mama wa 75 ama mama wa 55. Future mama alimaliza kuzaa kitambo. Huyu kijana atapata, yani atapata wapi mtoto? Naomba sana Mungu atusaidie. Amen.